Kiongozi aliyekuwa ni makini anaposikia kwamba katiba inavunjwa hawezi akanyamaza. Na mimi naamini sheria hii ya vileo inayovunjwa ni kwamba Mheshimiwa Rais hajapata taarifa rasmi juu ya uvunjaji wake,
Mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora Ali Makame Issa amesema mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA inapaswa kuchunguza sababu ya bodi ya udhibiti wa vileo Zanzibar kutoa vibali kinyume na sheria ya vileo nambari 9 ya mwaka 2020. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa jumuiya ya watu wasioona Zanzibar ZANAB, mwanaharakati huyo amesema sheria hiyo ilitungwa ili kudhibiti biashara ya vileo Zanzibar, lakini bodi ya vileo Zanzibar imeshindwa kusimamia utekelezaji wake tangu kuanza kutumika baada ya sheria hiyo kusainiwa na aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein tarehe 11 Mei 2020.
kwa sababu Mheshimiwa Rais ni muumini mkubwa wa kusimamia sheria, na unapofika pahala kwamba watu wanavunja sheria, hata sheria ambazo kuwa hazileti athari kwa taifa, na wewe ukanyamaza, ina maana na wewe umo katika wavunjaji sheria, na watu utawapa mwanya kwamba badala ya kuheshimu Baraza la Wawakilishi ambalo kuwa ndilo linalopitisha sheria zile, watu wasiheshimu hata kile chombo kikuu cha kutunga sheria, kwa sababu kama Baraza la Wawakilishi ndiyo limetunga sheria hii na Mheshimiwa Rais akaisaini, leo inatokea tu taasisi inavunja na wewe unachekacheka nayo, ina maana unakaribisha uvunjaji wa katiba kwa kila kitu.
Aidha, amesema inashangaza kuona sheria ya vileo Zanzibar imeanza kuvunjwa Januari mwaka huu na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi ya wahusika, kitendo ambacho ni kinyume na misingi ya utawala wa katiba na sheria, hasa kwa kuzingatia watendaji wanapaswa kusimamia sheria hizo.
Naomba ZAECA wachunguze swala hili, wafuatilie, tumsaidieni Mheshimiwa Rais. Si kila kitu kwamba aseme yeye. Leo ikiwa kila kichochoro na kila mmoja anaagiza vileo, tunachoambia kwamba miongoni mwa masharti ya kuagiza vileo, kwanza uwe na chombo cha usafiri. Kama unatoa bara, uhakikishe kama una meli yako au una boti yako, wafuatilie hilo. Lakini leseni wenyewe ya kupata kibali, haya makampuni matatu yaliyoruhusiwa, leseni yake ya kupata kibali ni milioni 30. Je, kuna nini hapa? Twaomba watu wa ZAECA ili kumsaidia rais tupate jibu juu ya swala hili, na tutarudi tena kulitetea, kulizungumza, kwa sababu ni jambo moja baya. Leo uko tayari Mheshimiwa Rais kutunga sheria maalum kwa watu wanaobaka na wanaodhalilisha watoto, wanaodhalilisha wanawake. Je, hii sheria ambayo kuwa ni kichocheo cha kufanywa hayo tuiache kwa sababu tunapata pesa, kwa sababu ya ulevi? Basi turuhusuni kuleta unga. Unga una pesa zaidi kuliko pombe. Yes. Na leo hapa tukiruhusu watu wa unga, hii nchi itakuwa tajiri, kila kitu kitatengenezwa hapa. Watu watatengeneza mabarabara, wako watu wa mihajarati kuweza kufanya hivyo. Lakini tunaamini rais wetu ni muumini, na kila siku ya Ijumaa tunamshukuru, anabadilisha msikiti huu na huu. Tumefurahi kwamba yumo katika sisi. Kwa hivyo tunaamini suala hili ataliangalia kwa upande wa dini na ataangalia kwa maslahi ya taifa.
Hata hivyo, amesema serikali imekuwa ikikemea sana ongezeko la udhalilishaji wa wanawake na watoto, hivyo ikumbukwe kuwa. Hata hivyo, amesema serikali imekuwa ikikemea sana ongezeko la udhalilishaji wa wanawake na watoto, hivyo ni lazima ikumbukwe kuwa chimbuko lake ni vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili ya mila na utamaduni, ikiwemo kuongezeka kwa kampuni za kusambaza pombe Zanzibar.
Katika ulevi kuna faida ndogo na kuna hasara kubwa. Sasa utitiri huu wa kuongezeka kwa mabaa yaliyokuwa hayana mpangilio kumesababisha masuala ya ubakaji na udhalilishaji wa wanawake yaongezeke, kwa sababu ukishalewa unaweza ukafanya madhambi yoyote, ukishalewa unaweza ukafanya mambo yoyote.
Na ndiyo sababu wakatengwa hawa walevi, wakifungua mambo yao ya kilevi ni zaidi ya mita 1000 na pale ambapo kuwa wana vitendo vyao. Kwa sababu leo tunaona watoto wadogo wanaendelea kulewa, jambo ambalo kwa la kusikitisha, kwa sababu wanaona. Lakini sio hivyo kwamba madanguro yameongezeka, kwa sababu mlevi akishalewa anatafuta na mengine aongeze, kwa sababu kashaongeza maasi. Tungemwomba Mheshimiwa Rais, tusingependa kutoa ufafanuzi wa mrefu zaidi juu ya swala hili, kwa sababu sote tunajua kama makampuni yamepitishwa au sheria hii imepitishwa kwenye Baraza la Wawakilishi, ndio anatuambia mheshimiwa sasa hivi analolitaka yeye, ukivunja sheria huna kosa, lakini alilokuwa halitaki ukivunja sheria ni makosa. Naamini hatuna rais wa namna hiyo. Rais wetu ni makini na tuamini kwamba kila tunachokisema anakisikiliza na anakifanyia kazi. Si mara ya kwanza mimi binafsi kulizungumzia swala hili, na leo naendelea kuzungumza hivi, na najua yaliyoko nje, watu wanazungumza nini juu ya masuala ya utitiri wa mabaa, utitiri wa watu kuingiza pombe. Tuna wasiwasi vibali hivi ambavyo kuwa zaidi ya 8 hapa kuna mkono wa rushwa.
Naye mwenyekiti wa Bodi ya Udhibiti wa Vileo Zanzibar, Abdulrazak Abdulkadir, amesema wameamua kuweka kando sheria ya Bodi ya Udhibiti wa Vileo ili kulinda maslahi mapana ya serikali katika ukusanyaji wa mapato kwa kutumia busara na hekima. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.